Wanangu ni aje? It's Friday ndio kitu ambacho kipo on air na kubwa katika wote mshikaji wangu. Mimi nikwambia ni hivi, the infotainment on air bwana, na Alice na Ali ndo the sake wa mchongo. Na mimi nikusema kwamba katika mchongo mzima wa Ijumaa ya leo mzee wangu, of course kwamba mbanga ni nyingi sana in town. Yaani kwamba wana basi wanahakikisha kwamba kwa yule mshikaji ambaye anapenda mastori fulani vya kiburudani ndio kitu ambacho kinahusika moja kwa moja. Sasa nikusema ni hivi, infotainment on air na wewe ambao tunafanyaga basi yule mshikaji ambaye wewe unamwona ni public figure kwako wewe wenzako sisi bwana, zile stori zake basi tuko nazo mbio mbio, na mimi nikwambia ni kwamba baadaye baadaye ni time ambayo tutakuwa na Dre 7D. Huyu ni maana ambaye stori za mambele mambele ndo nganga zake, and of course kwamba ndani ya kibongo bongo nitakuwa mwenyewe Aliz na Ali ndio ambapo nakumbusha katika chocho zote za kitaa kitaa. Lakini sasa mimi nikwambia ni hivi, behind the camera ni mshikaji ambaye Zube Mpunyenye ndio jina ambalo anatumia nini mbio mbio. Sasa mchongo ni hivi, break ndo msingi, alafu kama tukipaki na geni bwana, huu mkeka ambao niko nao tunaufungua pamoko, si ndio mshikaji wangu? Chill sasa hapo. Bwana, leo ndo leo na of course kwamba story ambayo ipo mjini basi ni huu mchongo mzima wa leo, na kubwa katika wote mshikaji wangu bwana Dre 7D.
Yep.
Mambo ni aje bwana?
Mambo ni shwari sana mwanangu.
Unajua ni leo ikoje kwanza?
Yaani leo siku fulani ambayo imepoa kabisa kuhakikisha kwa kwamba weekend ndio kitu ambacho kinazingatiwa.
Yeah. Noma sana.
Oh yeah.
Sasa nimeizungumzia neno leo. Hivi tukizungumzia leo kwako leo inakuwaga vipi? Ni leo ni leo au leo kwako unaitemtem vipi?
Sasa hivi yani leo kama leo.
Yeah.
Na hiyo ni kutoka kwenye kitu ambacho tunasema ni present moment, yani kwamba ni sasa hivi, yani kwamba yani basi kama utakiongelea kitu kwamba unasema unafanya leo, tunategemea kwamba wewe unakifanya, yani sio kwamba ni baadaye, unajua.
Eh. Mm. Mm.
So leo always kwenye upendo, kwenye kazi, kwenye nini, it means kwamba ni sasa hivi, yani kitu gani kinaendelea sasa hivi, kitu gani nafanya sasa hivi, kuhakikisha basi kwamba leo inakuwa leo.
Mm. Mm.
Wanasemaga leo ni leo, au vipi?
Mm. Ndio hivyo babu.
Yeah.
Eh, bwana, mimi nikwambia kwamba huu mchongo mzima wa leo basi wazungu wazungu wanasemaga today. Sasa iko hivi, of course kwamba tunatambua kwamba way back bana katika masiku kadhaa hivi tulipata kibao ambacho ni leo, na hii ni ngoma ambayo nikimzungumzia Abdul Kahali namzungumzia Harmonize mwenyewe, ni mshikaji ambaye on the beat basi alikuwa amemshirikisha mshikaji wetu Mbosso Khan Mushedede.
Oh yeah.
Mimi napenda kwamba nikisema Mbosso Khan Mushedede nimalizie na ile mzee wa kuishiwa power.
Tumenipata bana.
Okay.
Sasa huu mchongo wa leo ambao unaozungumzia na ni hii ngoma ambayo tunaizungumzia today. Of course kwamba ni ngoma ambayo imefanya poa sana in town. Yaani kwamba wewe ambao kutoka ilipoanzaga kutoka mpaka time hapa, ukisikia tukipata leo, basi kesho lazima pia tukose. Si unanielewa bana? Sasa mchongo ni hivi.
Hatari.
Nikizungumzia leo basi mshikaji wangu nazungumzia kwamba hii ngoma ya leo basi wazazi wangu ni ngoma ambayo mpaka time hapa mchongo mzima wa kichupa, na nikisema kichupa nazungumzia ile music video ndio kitu ambacho kipo on air. Of course kama ni masaa 24 kama mbele mbele, yani kwamba ina kama siku moja hivi na masaa kadhaa toka mchongo mzima wa leo utoke.
Oh yeah. Okay.
Tumenipata bana. Lakini pia tunatambua kwamba promises zilikuwa ni kubwa kinoma noma, yani kwamba tulianza kupromisiwa muda mrefu sana kwamba kichupa cha leo kitakuja, kichupa cha leo kitakuja. Hatimaye basi yale maneno ambayo wale wasemaga semaga wahenga kwamba hayawi hayawi sasa yamekuwa, wana wakawa wameenjoy mchongo mzima wa leo, mshikaji wangu.
Sasa yamekuwa. Yeah, na wanasema kwamba huenda basi ikawa ni mojawapo basi ya video kali za mwaka huu. Sasa hii ni jinsi ambavyo walikuwa na boast, yani kwamba Harmonize kwa moja na mbili akasema kwamba bana, video ambayo inakuja leo bana itakuwa ni mojawapo ya video ambazo anaamini huenda mpaka mwisho wa mwaka zikawa zimefunga zikiwa ni video bora. Ukicheki bana wewe mwenyewe kwenye hizi platform mbalimbali ya sasa katika YouTube utagundua kwamba basi video hiyo imeachiwa na mambo basi yako proper pale visana, kuna graphics nyingi sana zinaonekana mule, zile harakati harakati nini na nini zote zimenyoka sana.
Noma sana, noma sana.
Lakini pamoja na hivyo tu tukumbuke pia hata ile ambayo ilikuwa ni tunasema ni kama visualizer kind, ile ambayo walitengeneza before wakati wanaachia ngoma, na yenyewe pia imefika mbali sana, milioni kadhaa ndio kitu ambacho basi kimehusika kuhakikisha basi kwamba watu wamezingatia sana huo mchongo.
Yeah.
Na ukiangalia basi hata hii ambayo imeachiwa recently, yani kwamba hii video ambayo imeachiwa sasa hivi na yenyewe pia mwitikio umekuwa mkubwa, yani kwamba ndani ya siku moja basi kuna watu kadhaa ambao wamesogea mule wengi sana.
Yeah. Yeah.
Hebu tuambie mzee.
Unajua kitu ambacho nataka nikizungumzie moja kwa moja pia katika huu mchongo mzima wa leo mshikaji wangu. And of course kwamba tunatambua wanangu kwamba huu mshikaji wetu Abdul Kahal basi biti zilikuwa ni nyingi ile mbaya kuhusu mchongo mzima wa leo. Na and of course kwamba biti zilikuwa nyingi baada ya ile ya visualizer kufanya poa kama anavyosema mzee wangu Dre.
Yeah.
Na katika engo nzima ya visualizer tuliona kweli mshikaji wangu, yani one day hivi mwana akawa amegota kama milioni 1 hivi. Hiyo ni visualizer pekee.
Hatari sana. Yeah.
Tukaona days going hivi ikaja kuwa kwamba kama ni milioni 10 zinakaribia karibia pale vitu kama hivyo hapo. Mshikaji wetu Abdul Kahal basi akawa ametuambia kwamba bwana hakikisheni basi ngoma inafika milioni 10 ili tupate ushindi mapema. Tuseme kwamba ngoma bora ya mwaka basi tumeshaipata katika huu mwezi wa kwanza.
Yes, ni hapa okay.
Tumenipata bana. Sasa imekuwa ni tofauti sasa, au sijui kwamba mchongo umekuwa namna gani vipi. Sababu ni kwamba kama nilivyokusanua mwanangu kwamba mchongo mzima wa leo ndio kitu ambacho kipo in town, na and of course kwamba ni siku ya pili leo, bado masaa kadhaa tu kwa kuhakikisha kwamba yale masaa 48 yanakamilika katika engo nzima ya YouTube. Na uhalisia ni hivi, hiki kichupa bana kipo katika mjini YouTube kwa mshikaji wetu Abdul Kahal, namzungumzia Harmonize.
Okay.
Na wewe ambapo ipogo ipogo bana, nikisema kwamba imekuwa ni tofauti sababu gani? Yale matarajio imekuwa ni tofauti. Yaani kwamba katika verse moja ya Nasibu Abdul anakuambia kwamba nilichokitegemea tofauti na nilichokiona. Hiyo ni ngoma ya Barua, sio umenipata bana?
Au sio? Okay.
Sasa yale maneno ambayo Diamond aliyasema katika ngoma yake ya Barua kwamba nilichokitegemea tofauti na nilichokiona, ndio kitu ambacho huenda basi naweza nikasema kwamba Abdul Kahal ndio kitu ambacho anakiona time hapa.
Experience. Okay.
Tumenipata bana. Sasa nikizungumzia katika zile tambo, lakini pia uhalisia wa hii ngoma ya leo wewe ambapo ipo in town bwana, mchongo ni hivi mshikaji wangu. Nikukumbushe tena tena kwamba visualizer ilikuwa poa sana. Yaani kwamba engo nzima ya milioni 10 plus na washikaji ambao walisogea pale kati kuhakikisha kwamba kila kitu kiko clean. Sasa imekuwa ni tofauti katika hiki kichupa ambacho ni uhalisia. Tumenipata bana. Sababu ni kwamba engo nzima ya watazamaji, nikizungumzia viewers ambao wamesogea pale mjini YouTube na kuhakikisha kwamba hii ngoma ya mshikaji wetu ya leo kwamba wana enjoy nini kiroho safi, imekuwa ni difa. Sababu ni kwamba matizi ambao walisogea kipande kile pale ni kama 500,000 plus hivi kwenda mbele.
Ndio.
Tumenipata bana.
Sawa sawa.
Bado kidogo tu ifike 600,000, ila bado haijasogea. Sio, unanielewa?
Okay.
Sasa ndio kitu ambacho wana wakaanza kublame. Yaani kuni RJ ina maana kwamba yani imekuwaje kwaje, yani kwamba mbona visualizer hivi afu kichupa ni hivi, ina maana kwamba wana wameshakinai huu mchongo, au ni vile kwamba washikaji bwana zile promises za mshikaji wetu Abdul Kahal wamezichoka.
Well, niseme kwamba huenda pia kwamba hilo jambo linahusika, lakini pia watu ambao wanafanya marketing ya hizi haya masuala ndio ambao basi timing zimekuwa ni gani, unajua, kwa sababu the moment ambapo mmejua kwamba watu wana shauku sana ya kupata hicho kitu, ndio muda basi wa kuwapatia, lakini ukisubiria mpaka bana ile hamu inakata kabisa, mwisho wa siku basi unakuwa ni kwamba okay, kumbe ndio hii sawa, unajua vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini ule muda ambao basi watu walikuwa na ari, wimbo ulikuwa bado unafanya trending, unajua, na sisemi kwamba wimbo bana umezingua, wimbo mpaka sasa hivi bana unafanya vizuri.
Ngoma noma sana, ngoma noma sana, yeah.
Yes, lakini trending yake sio kama ile kasi ambapo wakati ule unapokelewa. Kwa hiyo wakati ule ule kama video hii ingeachiwa, naamini kwamba basi hata huenda pia hata ambao wangehusika kuhakikisha basi kwamba wanaicheki ndani ya siku moja, huenda basi hata idadi pia ingekuwa kubwa.
Yeah.
Lakini hii issue ya kusema kwamba bana ni baada ya muda fulani, baada ya muda fulani, baada ya muda fulani, Mwisho wa siku imewakata watu pause kwamba bana mwisho wa siku hao watu wanatakiwa wajue kwamba bana inakuwaje, yani kwamba wachie kitu kwa wakati gani, yes, ili basi angalau uliwin.
Yeah.
So kwa kuwa kumbe sio mziki mzuri tu bro, ila pia ujanja unatakiwa utumike.
Yeah. Kabisa kabisa, though kwamba unajua pia hii hapa imekuwa ni tofauti, lakini pia sasa mimi naweza kuwaelewa wasanii katika engo nyingine kwamba ni sehemu pia ya kuingizia kwao kipato, yaani kwamba mtu kashasogeza visualizer ina namba zake fulani hivi, mazigo anaanza kusoma pale, alafu kama anakupelekea kichupa chenyewe chenyewe kwa kwamba namba pia zinasoma tena, kwa kwamba hii issues zinakuwa proper sana, ila kwamba yani question imekuja kuwa katika hili swala, yani kwamba distance mbona imekuwa kubwa sana, ina maana kwamba washikaji hawakutegemea kwamba hawakutamani kuona mchongo mzima wa leo utakuwaje au ni aje.
Yeah. Yes, for sure. Yeah, sure. Yeah.
Tumeona bwana. Eh bwana, mimi nafikiri kwamba ni time mshikaji wa The Infotainment bwana atuambie.
For sure.
Eh bwana, kama anavyokusanua mwanangu kwamba ndio hivyo hivyo bwana. Yaani ukiangalia difference ya ngoma ya leo na hii ile visualizer na hii hapa nyingine ambayo tunasema kwamba ni yenyewe sasa kichupa chenyewe, engo zimekuwa ni tofauti sana. Nimekusanua ni kwamba nikizungumzia visualizer ya leo ni ngoma ambayo katika siku moja tu ilifikisha milioni 1, ila kwamba katika hivi hiki kichupa chenyewe imekuwa ni tofauti sana mshikaji wangu. Wana ambao wamesogea pale kama 600,000 hivi kasoro. Sasa ndio kitu ambacho wana wanajiuliza sana kwamba ni kweli kwamba washikaji wamekinai kwamba promise za Harmonize kwamba kinatoka leo kinatoka kesho, maana alipromise sana mara Jumapili mara wapi, alafu ikawa hivyo down, au kwamba ndio ile kwamba flavor tu washikaji kwamba hawafeel, au masuala mazima ya kimwezi pia tuangalie mwezi mtukufu.
Mambo kama mengi. Watu wazingatie for sure.
Umeona bwana, vyote tuvitazame mshikaji wangu. Sasa ni time ya kuniambia mwanangu wa The Infotainment unisanue katika huo mchongo, yaani kwamba kuni RJ, wewe unafikiri kwamba sababu ambayo iliyopelekea basi hii ngoma ya leo kutopokelewa poa, nazungumzia engo nzima ya kichupa, kuni RJ, kama una sababu yako ambayo ni msingi, drop a comment hapo chini, alafu kama tuone kwamba hizi mbanga zikoje zikoje.
Kabisa.
Lakini sasa tuna story nyingine ambayo inamhusu Lava Lava. Oh, of course kama mwanetu tumuone sasa hivi mtano au ushakutana naye?
Ah, see, mimi naona kama vile kuna namna fulani hivi moja au nyingine simuoni sana.
Hata mimi yaani Lava Lava tumuone siku hizi.
Yeah.
Eh bwana, mwanetu vipi huko mtaa mtaa nini eh? Tunamuona mshikaji wetu Lava Lava huko labda kidogo chakatu chaka pia anazigusagusa labda eh?
Huenda one time. Yes, lakini pia sijamsikia kitambo, ila nakumbuka last time nilisikia kwamba alikuwa anafanya show Mombasa.
Of course kwamba ni maana ambayo na yeah.
Sasa sijajua kwamba huenda basi mambo labda yamekolea nje zaidi, yani kwamba bana tumemsikia sana ndio akifanya promo yake ya EP ambayo alikuwa ameachia recently ndani ya mwaka 2025, lakini baada ya hapo hivyo ni kama vile tena hatujamuona, yani unajua, alafu pia tuna ule ujio wa ile gang kama gang, yani ukiachana na yeye kama Lava Lava, ile Bite Gang kama Bite Gang tulikuwa tayari tumeshaitambua rasmi, na sasa baada tu ya kutambulishwa kwake kwamba bana kuna Bite Gang na Lava Lava ameibuka na anafanya basi kitu chake sasa hivi yeye mwenyewe.
Yeah. Yeah.
Baada ya hapo tujamsikia tena kwamba bana ni vipi tena, unajua.
Eh. Wana anasema kwamba eti ni utaratibu wake mshikaji toka alipokuwa Wasafi, pia mbanga mbanga za kutokusikika ni kitu ambacho amekizoea, ni uhalisia huo.
Okay. Okay. Uhalisia, lakini sasa ni uhalisia ambao lazima tuhoji kwa sababu msanii kwenye sanaa always tunajua kwamba bana kusikika ndio kitu ambacho sasa, yes, kwamba watu wanafuatilia kitu ambacho unakifanya, lakini pia jina lako na lenyewe linaendelea kudumu kwenye soko la muziki.
Ila kisanaa haijakaa poa hii. Kabisa, yeah.
Hicho ndio kitu ambacho tunakizoea. Yes, so huwezi ukaniambia kwamba bana ni mbanga ambazo mtu anaweza kaamua tu kwamba bana from nowhere bana mimi najisikia hivi, lakini huenda tutahitaji interview kabisa kwa kweli.
Yeah. Yeah. Inawezekana pia of course. Yeah. Atuambie ni kuni aje bwana, mshikaji anakaa sana kimya. Eh bwana, kama umepata wasaa au kwamba mpaka time ya kwako hivi kama ushai kuona Lava Lava, unapaswa pia utuambie mshikaji wangu.
Sure.
Sisi binafsi washikaji wa The Infotainment huyu mwana tunamtafuta mbio mbio. Maana hatujui kwamba kuni aje, yani kwamba yuko wapi time hapa. Uhalisia ni kwamba Lava Lava baada ya kutoka Wasafi akaachia project yake. Of course kama ni project ambayo ilikuwa na hamsha hamsha, si unaelewa bwana?
Sana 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 sana.
Ana project ambayo aliachia basi ilikuwa ni EP. Kama ni jina basi ni Time. Of course kwamba lile jina basi washikaji wakasema kwamba da, kweli ni swala la muda.
Ni swala la muda.
Sio umenipata bwana?
Oh yeah.
Ni EP ambayo of course kwamba tuliona vitu vingi kinoma noma, mayachi nini, yes, unajua vitu vilikuwa ni shindili.
Sana sana. Mayach nini, content creators, vitu kama hivyo. Oh yeah.
Tumenipata bwana mzee wangu eh. Sasa mchongo ni hivi, baada ya ile EP kuachiwa, Lava Lava design fulani maana kama akawa hatumuoni tena kwenye game. Ina maana kama ni mshikaji ambaye amejificha nini, yuko ndichi nini, kajificha nini, anakisha kwamba anasuka mikeka yake nini, alafu kwamba ikitoka hivi odds zinakuwa ni za uhakika au kwamba kuni aje. Sijui umenipata bwana.
Sure.
Yeah, sasa tukija kuangalia katika hii EP ambayo mshikaji ameifanya, of course kwamba ni EP ambayo ilikuwa na mapokezi yake. Sijui umenipata bana.
Sure.
Yaani ukitazama mimi Lava Lava nikasogea sogea katika jukwaa moja ambalo ni jukwaa ambalo pia la kisanaa. Sijui umenipata bana. Mimi nikasogea sogea katika engo nzima ya Spotify, alafu kama nitazame basi kuni RJ au kwamba namba zimekuwa ni chache ndio maana mshikaji akaamua sizi kwanza au kwamba mbanga ziko namna gani vipi.
Okay.
Sijui umenipata bana.
Aha. Pango.
Sasa ukisogea pale Spotify, ukiangalia wale monthly listener katika engo nzima ya Spotify, mshikaji wetu Lava Lava anagusa kama 9 9 7K hivi.
Okay.
Umeona bana, yani 97,000. Sijui umenipata bana. Lakini pia sasa ukija kuangalia katika hii sasa wale hii namba ambayo unahitaji sasa, hii ni namba ambayo tunasema kwamba ile project ambayo ameachia ile EP yake ya Time sasa, hao ndo washikaji ambao tunasema kwamba ni streamer, wana ambao walisogea kipande kile pale kuhakikisha kwamba wanaenjoy basi nini kiroho safi kama 200,000 hivi na nusu hivi ndio shikaji ambao alisogea kipande kile pale.
Time. Sure. Okay.
Lakini sasa ukitazama sasa uhalisia wa kazi zake zote, yani kwamba huu mshikaji bwana katika engo nzima ya kazi zake zote bwana, washikaji ambao wanahakikisha kwamba wanaenjoy kazi zake zote ni milioni 71.
Okay.
Sio, unanielewa? Sasa ukiangalia hizi namba afu kwamba ukiangalia ukimya wa Lava Lava unaona kwamba mbona kama Lava Lava katika hizi namba mbona kama bado kwa ukubwa wake na ile branding yake ambayo ilivyo, mbona kama mazingira fulani hivi na magani vipi?
Sawa sawa.
Au tunasema kama Spotify ni kugumu?
So Spotify ni kugumu, sio kwamba platform zote zina challenge ndio, lakini pia angalau tunajua kwamba kila msanii kuna namna ambavyo anateka kijiji, lakini pia ukiangalia kwamba msanii anasikilizwa vipi, utagundua pia ni rate yake ya utoaji nyimbo, lakini pia jinsi gani basi ambavyo amefanya hit song ambayo imehit, unajua, kwa sababu at the end of the time utagundua hata monthly listeners wanaweza kaja kwenye channel yako kwa ajili ya kusikiliza nyimbo tatu au nne, unajua.
Mm. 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 Mm.
So kuona kwamba ni 97K, yani kwamba tunasema wale mashabiki wa mwezi 97,000 bado ni namba ambayo iko chini, unajua, kulinganisha basi na kitu ambacho tunajua kwamba Lava Lava anakifanya.
Kabisa kabisa, yeah.
Lakini pia niseme kwamba alivyomaliza kutoa tu EP ya Time, tulijua kwamba kinachofuatia ni promo nyingi, tukajua kwamba zinafuatia labda ni tour na vitu kama hivyo, lakini at the end of the time hatujaona hivyo vitu.
Mm. Yes, ndio kitu ambacho wana oh, yeah. Kabisa kabisa.
Naamini kwamba bana kungekuwa na tour au kungekuwa na vitu ambavyo basi vinafanya promotion ya EP ya Time, huenda basi hata hizi namba ambazo tumeziona kwenye Spotify, lakini pia na digital platforms zingine zingekuwa ni zaidi, kwamba kuna kitu tu ambacho hatujakiona bado, kwamba hii haijafanyiwa promo, unajua haijafanyiwa promo kabisa, na yeye mwenyewe ni kama vile amenyamaza kimya. So kila mafanya bana, tunasema bana pale pale kwamba infotainment tunamtafuta alipo bana Lava Lava, au vipi?
Yeah. Si ndio bwana?
Yeah.
Bwana, huo na mchongo mzima kuhusu Lava Lava. Kwa hiyo mshikaji ambaye amebahatika basi kumuona kokote Lava Lava, atupe hizi taarifa bwana. Sisi binafsi bwana tunamtafuta huyu mshikaji atuambie bwana yuko wapi Lava Lava, yuko wapi bwana wazee wangu. Ah, nilikuwa ni question sana in town. Yaani wana wanajiuliza sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia katika mazingira yote kwamba bwana mshikaji yote bwana swala la time basi au time imemgeukia.
Au time bado haijafika.
Eh. Bwana, mimi nikumbushe pia katika engo nzima ya EP basi inapatikana katika digital platform za huyu mshikaji ambaye tunamuita Lava Lava, na ngoma ambayo ilifanya poa sana ile ngoma ya wanangu mshikaji wangu ni ngoma ambayo ukiangalia katika in term of number pia ni ngoma ambayo imesogea sogea kwa kiasi chake, yani kama washiriki kama 700,000 plus hivi ndio wana ambao walisogea kipande kile pale mjini YouTube kuhakikisha kwamba kila kitu kiko clean.
Wanangu. Sure.
Lakini pia sasa ile ngoma ya Aste Aste ambayo alifanya na Yami, lakini pia mapokezi pia yamekuwa ni design fulani ambayo ni fresh sana.
Sana sana sana.
600,000 hivi ni fresh fresh, ila kwamba sio fresh sana kwa sababu ni ya kwamba tunatambua Lava Lava wewe ambapo genge ambapo alipotokea na sasa hivi ambapo yupo, basi tulitegemea kuona kama ambayo wanafanya washikaji zake.
Moto wake ni mkali. Yes, sure.
Na of course kwamba ukitazama katika ile list ambalo au wasanii ambao waliotoka pale WCB, naweza nikasema kwamba Lava Lava ndo mnyonge au kuni aje?
Sure kabisa. Okay.
Umeona bwana? Hebu muangalie mshikaji wetu Mbosso, nani Mbosso pia yuko poa sana.
Niko sana, niko poa sana.
Umeona bwana, mzee wa kuishiwa power EP imepokelewa poa sana. Darasa la saba inakimbiza ile mbaya. Leo ndio leo tumediscuss hapa nini mbio mbio, lakini sasa mtazame pia Abdul Kahal, mtazame mwanetu wa Chitoholi Harmonize. Wewe ambapo alitoka pale katoka na project ya Uno, ilikuwa ni noma sana mshikaji wangu. Baada ya Uno basi tukaanza kuona project nyingine, Afro East tukaiona, tukaona ma album nini vitu kama hivyo hapo.
Sana sana.
Kwa kama ni mwana ambaye alijipanga katika ile milioni 600 ambayo alitoaga back in the day.
Sure.
Lakini pia tukimzungumzia Vanny Boy Chui pia, ni mshikaji ambaye pia baada ya kutoka Wasafi bwana, ni mwana ambaye mbanga zilikuwa ni nyingi mpaka msanii akamsaini bwana.
Sure kabisa. Okay.
Next level nini ikawa ni proper sana, ila mbanga mbanga ziko nyingi, sio kama tuna enjoy na msanii mwingine ambaye tuko naye mjini time hapa ni noma sana mshikaji wangu.
Yeah. Mambo kaa kutosha. Yeah.
Sasa upande wa Lava Lava imekuwa ni tofauti sana.
Hatari sana.
Mimi nafikiri kwamba hii ni question ambayo tunatamani tujiulize au kwamba tujue kwamba Lava Lava anafeli wapi. Mbona katika ile list ya wasanii ambao wametoka WCB, mbona Lava Lava anatuangusha sana? Au hujaiona hiyo?
Well, kama unakumbuka bana, baada ya kuachiwa kwa EP ya Time, kuna wakati basi alipata basi muda wa kufanya interview, na kwenye interview akasema kwamba bana, yeye ni mojawapo wa wasanii wa ambao wametoka WCB ambao wameonewa sana. Yani kwamba bana kwenye moja na mbili ni kwamba bana yeye kama vile kuna mambo ambayo huwa hataki kusema, lakini basi ambayo ana happen na ambayo anafanya mpaka muziki wake tunauona hapo ulipo.
Wameonewa sana.
Sasa tunatamani kwamba haya mambo basi yangekaa proper zaidi. Unajua tulishasikia akisema mambo kama hayo, lakini at the end of the time tunajua kwamba mashabiki zake ni wengi.
Kabisa, yeah.
Tuna project zake nyingi sana za kitambo hicho akiwa ndani ya WCB ambazo zinafanya poa mpaka sasa Hivi watu wanakubali nyimbo zile sana, so tunaamini kwamba bana, kama kipaji kipo kipo, unajua. So kwa nini asilete kitu sokoni kama basi mashabiki wapo, unajua?
Si ndio?
So at the end of the time unagundua kama tunaona kama vile soko la Lava Lava tu ni yeye mwenyewe kuamua kwamba anakuja mjini kwa sababu watu wapo. Yeah, for sure.
Bwana Lava Lava bwana, kama msingi ni dua, basi si dua tunazidi kukuombea mshikaji wetu, ila kwamba tunaamini kwamba kama ni EP inasema swala zima la time, basi pia muda wako utafika mzee wetu, alafu kwamba kila kitu kitakuwa ni clean. Bwana, sisi tukwambie ni kwamba swala zima la break ndio kitu ambacho inabidi kizingatiwe sana na sana bwana. Alafu kwamba tukibaki na geni bwana, Dre 7D ndio mwana ambaye anatuvusha hilo boda, alafu kwamba mambele ndo zetu. Chila hapo mshikaji wangu.
Siri za kambi.
E bana, sawa mshikaji wangu, nikwambia kwamba ni time ya Dre 7D bwana, yani mastori fanya mambele mambele ndo mbanga zake huyo mshikaji. 7D tuko na wewe.
Yo, what's popping?
Mambo ni aje kwa mambele mambele?
Mambo ni shwari sana.
Mzuka.
Mzuka ni mwingi always.
Mambo yako proper sana.
Wanasemaga level.
Wana Texas wanasemaje?
Wako humu tu.
Ndio, mwendo wa vipisto.
Yeah, Vipisto.
Hebu tubaelezee washikaji wanasemaje huko in town.
Eh bwana, kwenye ones and twos bana, ukiangalia basi kwenye page nyingi sana za mitandao ya kijamii ambayo basi zinafoka zinazungumza basi habari nzima basi ya tour ambazo zinakuja za wasanii mbalimbali wa muziki ambao wanafanya vizuri sasa kwenye upande mzima wa hip hop. Sasa 2026, yani kwamba mwaka 2026 umekuwa ni mwaka ambao wasanii wengi sasa nje ambao wanafanya hip hop wote wameongozana mwanzo wa mwaka kuhakikisha kwamba basi masuala yao ya album yamezingatiwa, alafu tour ndio kitu ambacho kinaanza kuhusika. Sasa tuko na tour ambazo basi tunasema kwamba tayari zimeshaanza kazi, lakini pia tuna tour ambazo basi zinakuja na ambazo zimekuwa zimepromised kwamba soon enough basi zitakuwa zikifanyiwa kazi, na mojawapo basi ya wasanii ambao kwa mwaka huu watakuwa na tour wa kwanza kwenye mchongo mzima basi wa rap, wa kwanza kabisa ni Cardi B. Lakini pia ukitoka kwenye Cardi B utagundua basi kwamba J Cole mwenyewe pia ni mojawapo ya watu ambao wame propose kwamba bana soon enough wataachia basi I mean zitaanza pia tour zao. Na pia pamoja na J Cole anafuatia msanii mwingine ambaye anaitwa Don Toliver. Don Toliver.
Don Toliver,
Don Toliver bana ni msanii ambaye niseme kwamba juzi kati hapa ameibuka sana yani, alafu kwenye upepo ambaye sana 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 sana, kwa sababu basi wanasema kwamba ni mojawapo wasanii ambao hawashirikishwi sana na mambo ya mageng na vitu kama hivyo, yani ni watu ambao wanafanya muziki wao independent, hamna mambo ya beef, hamna nini, yani kwamba basi ni mtu ambaye amenyoka kwenye business yake ambayo anafanya, lakini pamoja na hivyo ni mtu ambaye anafahamu muziki anaofanya, na ngoma ambayo basi inatamba zaidi ya Don Toliver ni ngoma ambayo inaenda kwa jina la ATM, yani kwamba bana swala zima basi la automatic mobile machine ndio kitu ambacho kinahusika kuhakikisha basi kwamba watu wanapata pesa.
Na ni mwana ambaye sana kwake yeye, Yeah. Noma sana.
Sasa huyu ni mmoja wapo basi ya watu ambao watakuwa na tunasema tour zao, lakini pamoja na hivyo yupo msanii Gunna ambaye basi na yenyewe pia Novemba ndo mwezi ambao basi atakuwa akihusika basi kufanya hii EP yake. Lakini pamoja na hivyo wapo wasanii wengine wengi. Mwingine ni Baby Keem. Baby Keem ni mmoja wapo wasanii pia ambao wanafanya vizuri. Sasa sijui kama unampata huyu jamaa Baby Keem.
Baby Keem noma sana mshikaji wangu.
Jamaa mmoja hivi ana mapigo yake fulani hivi.
Masuala mazima entertainment lazima mimi nielewe.
Anapiga ana mapigo yake fulani hivi akivaa kisuti hivi unaweza kusema huyu jamaa ni mtoto, ni mtu mzima, lakini basi ndio mtu ambaye anafanya pia muziki kwamba tunasema unabamba sana na album ambayo basi anatamba nayo mjini inaenda kwa jina la Casino, na ndo tour ambayo basi atakuwa akifanyia kuanzia mwezi Aprili mpaka kufikia mwezi Septemba. Lakini pamoja na hivyo mwingine basi ambaye atakuwa na tour hiyo ni Ken Carson. Ken Carson mmoja wapo wasanii ambao bana ukienda kuangalia video zao zitakuchanganya sana, yani kwamba masuala mazima basi ya kuchanganywa ndio kitu ambacho huyu jamaa anahakikisha kwamba anakizingatia, na album yenyewe tu ina abbreviation ambayo inaenda kwa jina la WTF. Sasa wewe ambaye basi unajua hizi signal, yani kwamba bana wewe tunasema kwamba bongo bahati mbaya, unaweza kaelewa tu kwamba hapo nimemaanisha nini, lakini basi hiyo ndio kwamba Ken Carson ndo album ambayo atakuwa tuko nayo WTF March ya mwezi ya mini ya mwaka huu, na maana basi ni kwamba mwezi huu basi huu ambao tumeuanza ndio mwezi basi ambao yeye mwenyewe anahakikisha basi kwamba mchongo wake wa WTF unahusika ipasavyo.
Noma sana, noma sana.
Yes, lakini pamoja na hivyo ambaye mwingine ambaye sitaki kumsahau kabisa ni ASAP Rocky, kulingana basi na ile albamu yake ambayo ameachia Don't Be Dumb. Tour zake zimekwisha kuanza na bado zitakuwa zikiendelea na mpaka Septemba basi ndio sehemu ambapo basi atafunga hizi tour. So hizo ndo tour kubwa ambazo tuko nazo within this year za wasanii ambao wanafanya hip hop for sure.
Noma sana.
Yes, for sure.
Bwana, tour ndo hizo hapo washikaji zangu. Mimi sijui kwamba kibongo bongo anafeli wapi, ila kwa masuala zima la tour kwa artist basi baada ya kutoa project ni kitu ambacho inabidi kizingatiwe sana na sana. Nafikiri kwamba mchongo basi tutadiscuss mishale fulani baadaye baadaye tujue kwamba kuni aje, ina maana kwamba wasanii wetu wanafeli financially, mipango mingi inakuwa ndo mzozo au ni masuala ya miundombinu kama anavyosemaga.
For sure, for sure.
Noma sana mshikaji wangu.
Uhakika. Na story nyingine basi ambayo imebamba tunasema katika mitandao ya kijamii ni kumhusu Cardi B, lakini pamoja na mwanadada Megan Thee Stallion.
Yeah.
Wao walikuwa wanafahamika kwamba basi ni watu ambao huenda basi wana utofauti kati yao, yani kwamba mabifu na vitu kama hivyo ni vitu ambavyo vilikuwa vinatambulika kwamba bana hawa watu hawaelewani, na kwenye mitandao ya kijamii mingi sana hivi vitu vilikuwa viko portrayed, ikaonekana kama vile ni watu ambao huenda wakikutana basi swala zima basi la kushikana na kupasuana ni kitu ambacho huenda kingehusika. Lakini kwenye ones and twos bado katika show ambayo alikuwa anafanya Cardi B, akamuingiza Megan Thee Stallion kama mojawapo basi ya guest performance ambao alikuja kufanya show ndani ya show yake. Sasa imefanya basi watu wengi kuona kwamba kumbe basi kitu ambacho walikuwa wanakielewa wao au jinsi wao walikuwa wameamini kuhusu mahusiano ya wao wawili ni tofauti kabisa, kwa sababu ni watu ambao wanaonyesha kwamba wako poa sana, lakini pia sio tu kwamba wako poa, ni marafiki, na kwamba basi huenda pia hata kazi ambazo wanazifanya huenda basi soon enough tukasikia basi hata collab basi ambayo inaweza kaanguka ya Cardi B pamoja na Megan Thee Stallion, unajua. Yes, na hii niseme kwamba bana ni zile zile beef ambazo zinachochewa mara nyingi na mashabiki, yani kwamba huenda sio wasanii wenyewe, lakini kwa sababu Megan Thee Stallion kuna namna ambavyo basi anasumbua kwenye soko la hip hop sasa kwenye upande wa akina dada na jinsi ambavyo Cardi B anafanya.
Noma sana hiyo, yeah.
Kwa hiyo ile competition ni kitu ambacho kimechochewa na mashabiki mpaka at the end of the time ikaonekana kama vile ni beef basi ambao iko kati ya hawa wawili. Sasa hii tumeiona mpaka huku Bongo kwamba bana sometimes sio wasanii basi ambao wanamaindiana, ila basi kuna namna fulani hivi basi mashabiki tunatengeneza chokochoko kuonyesha kwamba wa kwangu mimi anajua zaidi, unajua.
Nimeiona sana hiyo, yeah. Kabisa hiyo michongo ipo sana hiyo.
Sure. So hicho ni kitu kimoja hapo basi ambacho kimehappen, lakini closing story bana ni kwamba mchezaji basi mmoja wa mpira bana wa timu ya Liverpool ambaye anaenda kwa jina la Saka amewashangaza watu wengi baada ya kutajiwa jina Celine Dion, afa akawa like Celine Dion ndo nani, unajua?
Yeah.
Sasa hichi ni kitu ambacho basi naweza nikamwambia kwamba watu wengi pia wapo ambao tunasema kwamba bana wako kwenye hii dunia ya kwetu hii na wanafanya hivi vitu ambavyo tunavifanya, lakini kwenye moja na mbili anaweza kawepo mtu maarufu sana ambaye basi hafahamiki. Hebu niambie wewe mwenyewe kwamba bana ni mtu gani ambaye uliwahi kusikia kwamba ni maarufu sana alafu huenda basi wewe mwenyewe ulikuwa umfahamu kabisa, yani unajua. Yes, juzi kati hapa nimemsikia mtu mmoja ananiambia Bad Bunny, Bad Bunny ndo nani, unajua?
Yeah. Amjui, mmesaka bora. Amjui bwana.
Umeona?
Ah, atakuwa amefeli
Hawamfahamu mpaka Bad Bunny.
So bana, mambo ni mengi sana, lakini pia unaweza ukaenda kwenye comment section ukatuambia kwamba bana, wewe ni msanii gani au basi ni icon gani ambaye uligundua kwamba bana anafahamika na watu wengi sana, lakini wewe peke yako ndio ambaye ulikuwa umfahamu mpaka wakati huo. Naamini kwenye moja na mbili anaweza katokea mmoja kwenye list la watu au vipi?
Yeah.
Yes, sure.
Mastori mambele mambele ndo kama hivyo, si ndio bwana?
Kama hivyo mamen.
Si ndio eh?
For sure kabisa.
Bwana wewe mshikaji wangu ambaye tumekuwa pamoja, basi mimi niseme kwamba big time kwa yule mshikaji ambaye tumeanza together huu mchongo, na uhalisia ni kwamba ndani ya kibongo bongo basi uko na story ambayo inamhusu basi mwanetu Lava Lava. Wanajiuliza kwamba Lava Lava iko wapi tena? Mbona tumuone tena in town? Ila sasa ile ngoma ya leo ambayo imepokelewa imekuwa ni question sana. Ila sasa mambele mambele Dre 7D ametupitisha nini mbio mbio. Mimi niseme kwamba big time kwa yule mshikaji ambaye umepata haya makwenzi nini properly, Ijumaa imekuwa clean ile mbaya. Sasa big time kwa wale mshikaji ambao wako nyuma ya kamera, nimekwambia kwamba Zobe Zibe Mpunyenye ndio mshikaji ambaye anahusika katika cameraman, lakini sasa katika engo nyingine ya kamera nyingine huko hivi anamuona basi mshikaji wangu Rapid Mtotali Ima FX, noma sana mshikaji wangu, umetisha ile mbaya. Co-producer mshikaji mzima, tunamjua huyu mwana basi. Nikisema Hustle Boom ndio mshikaji ambaye anahakikisha kwamba hii mikeka ya Jumapili basi ameichapa nini mbio mbio. Binafsi naitwa Alice na Ali pale mjini Instagram, ukinicheki inakuwa ni proper sana. Dre 7D the scope.
Oh yeah.
Na nikumbuka sana ofisi ni moko mshikaji wangu iaamediatz, tunasemaga ndo mchongo mpaka hiyo Monday.